Nyakati za mwisho zinapeana vitu viwili vikubwa:
Great deception, which brings abomination in the holy place.
udanganyifu mkuu ambayo inaleta machukizo mahali patakatifu,
And it's abomination of desolation.
na ni machukizo ya uharibifu.
Yenye inakuja kuharibu kanisa.
That one which comes to destroy the church.
But there is hope also.
Lakini kuna tumaini pia.
It says also, in that day, amen, the mountain of the Lord shall be exalted above all hills.
Inasema pia siku hiyo, amina, mlima wa Bwana utainuliwa juu ya vilima vyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the last days also will bring forth the great church of God.
Basi nyakati za mwisho litaleta pia kanisa kuu la Mungu.
The church of the Lord shall also be glorious and beautiful.
Kanisa la Mungu pia litakuwa lenye utukufu na la kupendeza.
And it says in verse 2 of that verse, Isaiah, in that day shall the branch of the Lord be beautiful and glorious, and the fruit of the earth shall be excellent and comely for them that are escaped of Israel.
Na inasema katika mstari wa pili kitabu hicho cha Isaia, siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa nzuri lenye utukufu, matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Let us say amen.
Hebu na tuseme amina.
Even though the abomination shall come to the holy place,
Ijapokuwa uchukizo litakuja mahali patakatifu
and it shall make that place to be desolate.
na itafanya pahali hapo pawe ukiwa.
By the way, if you look at many churches, they're desolate.
Ukiangalia makanisa mengi yamekuwa ukiwa, hakuna uzima tena.
There is no life anymore. So the best thing to do is to invite the world to the church.
Basi jambo bora la kufanya ni kuleta ulimwengu kanisani.
Najua vijana wetu siku hizi wameboeka sana kanisani.
You know, our youths nowadays, they are bored in church.
So we want to welcome the rock and roll to the church.
Now we want to, tunataka tukaribishe wale ambao wanacheza midundo ya kisasa kanisani.
Yeah, you see?
Ha, unaona?
Praise the Lord. So that people can be a bit lively.
Msifuni Bwana. Ili watu watumbuizwe, wachangamke.
Praise God.
Msifuni Bwana.
But the Bible says in the book of Joel, God shall fill every flesh with his spirit.
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli, Mungu atajaza kila mwili na roho wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
He shall send his spirit upon the church.
Atatuma roho wake juu ya kanisa.
So as the world is becoming terrible,
Basi wakati ulimwengu unaendelea kuwa mbaya zaidi,
the church of the Lord should be becoming glorious.
kanisa la Mungu linakuwa lenye utukufu zaidi.
Si ndio?
Sivyo?
Inafaa kuwa pia imejazwa Roho.
It's supposed to be filled with the Spirit also.
Inafaa kuwa beautiful and glorious and excellent.
Inastahili kuwa ambayo inapendeza na nzuri.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Somebody say amen.
Na mtu aseme amina.
Verse 3 says, it shall come to pass that he that is in Zion and he that remains in Jerusalem shall be called holy.
Mstari wa 3 unasema tena, tena itakuwa kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyebaki ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu.
Ataitwa?
He'll be called.
Hebu niambie kama umesoma andiko vizuri. Ataitwa?
Maybe mine was not written properly. He will be called.
Wewe umesoma ndugu?
Have you read, brother?
Ama hupendi maneno ya Biblia?
You don't like this Bible matters.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
You should love the Bible. It's your life.
Inafaa upende Biblia, ni uzima wako.
Praise God, somebody.
Msifuni Bwana.
He that shall remain in Zion
Yeye atakayesalia Sayuni na pia Yerusalemu
and in Jerusalem shall be called holy.
ataitwa mtakatifu.
So the church should be holy.
Basi kanisa inafaa iwe takatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know some people preach and say no man is holy.
Najua watu wengine wanahubiri wanasema hakuna mtu ambaye ni mtakatifu.
Then I ask you, why did Jesus come?
Basi nawauliza, ni kwa nini Yesu alikuja?
He came to ensure no man is holy, isn't it?
Alikuja kuhakikisha hakuna mtu ambaye ni mtakatifu, sivyo?
Say no.
Sema hapana.
He came to ensure all of us become holy.
Alikuja kuhakikisha sisi sote tunakuwa takatifu.
What is the main work of Jesus on earth?
Kazi ya pekee hapa duniani ya Yesu ni nini?
When you read in the book of John,
Usomapo katika kitabu cha Yohana,
he came to take away the sin of.
alikuja kuondoa dhambi ya ulimwengu.
And when the sin is taken out of you,
Na wakati dhambi imeondolewa kwako, bado wewe ni mtenda dhambi?
are you still a sinner? When you are without sin, are you a sinner?
Wakati hauna dhambi, wewe ni mtenda dhambi?
This is the promise of the last days
Hii ndio ahadi ya nyakati za mwisho kuhusu kanisa.
concerning the church. We were reading in verse 4 there, verse 3 there.
Tulikuwa tunasoma mstari wa 3 pale.
Everyone that is written among the living in Jerusalem.
Kila mmoja aliandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu.
Praise God.
Msifuni Bwana.
In chapter 15 of this same Isaiah, quickly, chapter 14.
Isaia sura ya 15.
14, huh?
Isaia sura ya 14
Yeah, verses 12.
kuanzia mstari wa 12.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
What shall change?
Nini ambayo itabadilika?
What shall make this abomination to come to the holy place?
Nini ambayo itafanya machukizo yale yaje mahali patakatifu?
The answer is in verse 12.
Jibu iko katika mstari wa 12.
The word of God says there, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning?
Neno la Mungu lasema pale, jinsi ulivyoanguka toka mbinguni, e nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Amen.
Amina.
How art thou cut down to the ground which didst weaken the nations?
Jinsi ulivyokatwa kabisa, uliyeangusha mataifa.
Hiyo andiko inaongelea nani?
Who is this scripture talking about?
Lucifer. Who is Lucifer?
Lucifer. Lucifer ni nani?
Lucifer ni nani?
Who is Lucifer?
Yeah.
The devil.
For you have said in your heart, verse 13,
Nawe ulisema moyoni mwako, mstari wa 13, nitapanda mpaka mbinguni.
I will ascend into heaven. Oh,
Oh,
Lucifer.
Lucifer mwenyewe.
And I will exalt my throne above the stars of God.
Nitakiinua kiti changu juu ya kuliko nyota za mbinguni.
Haya.
Oh.
I will sit also upon the mount of the congregation.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Haya.
Oh.
Lucifer ndio huyo.
Huyo ndiye shetani sasa.
In the sides of the north,
Katika pande za mwisho za kaskazini
I will ascend above the heights of the clouds.
nitapaa kupita vimo vya mawingu,
I will be like the Most High.
nitafanana na yeye aliye juu zaidi.
That's dangerous now.
Hiyo ni hatari sasa.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
I told you you need to read the scriptures carefully.
Niliwaambia inabidi msome maandiko kwa makini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lucifer said, I will ascend high above the stars of God.
Shetani Lucifer alisema, nitainuka juu ya nyota za Mungu,
I will be like the Most High.
mimi nitafanana na yule aliye juu zaidi.
It's a promise that the devil has made true.
Hiyo ni ahadi ambayo shetani amefanya itendeke.
Whatever God is doing, the devil is doing also.
Lolote ambalo Mungu anatenda, shetani pia anatenda.
In the same exact manner,
Katika hali hiyo hiyo na njia hiyo hiyo,
the difference is the truth and the spirit.
tofauti ni ukweli na roho.
Praise God.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
God, amen, sent his son to die.
Mungu, amina, alimtuma mwana wake ili afe na akasulubiwa kwa ajili ya wokovu.
And he was crucified for the salvation. Amen.
Amina.
Lucifer also had his own representation.
Shetani pia ako na wanaomwakilisha pia.
Alikuwa na.
Alikuwa na wakilishi wake pia.
Even in the time of Jesus, his name was Judas.
Hata wakati wa Yesu jina lake lilikuwa linaitwa Yuda.
Judas also was hanged on the tree.
Yuda pia alinyongwa kwenye mti.
Alijinyonga, and he died.
Alijinyonga kwenye mti na akafa.
The devil sacrificed his own also.
Shetani alitoa wake pia.
I know you have never thought about that.
Najua mjai tafakari hiyo,
Like God sacrificed his son.
jinsi ambavyo Mungu alimtoa wake pia.
Praise God.
Msifuni Bwana.
He said here, I will be like the Most High.
Alisema hapa nitakuwa kama Mungu aliye juu zaidi.
And that is why Jesus warned us concerning these last days.
Na hiyo ndio sababu Yesu alituonya kuhusu nyakati hizi za mwisho.
There will be the things that belong to God.
Kutakuwa na vitu ambavyo ni vya Mungu
And there will be the things also that the devil has copied God.
na kutakuwa na vitu ambavyo shetani amempiku Mungu.
So what will you do?
Basi wewe utafanya nini?
How will you know which is which?
Utajuaje ipi ni ipi?
Amen.
Amina.
And that is why Paul the apostle also warned
Na hiyo ndio sababu Paulo mtume pia alionya
that the devil has transformed himself to be the angel of light.
ya kwamba shetani amejigeuza kuwa malaika wa nuru.
Amen.
Amina.
I'm now getting to a very uncomfortable place.
Sasa nafikia mahali ambapo hapana starehe.
And he said also, even his ministers have transformed themselves to be ministers of righteousness.
Na akasema pia hata wahuduma wake wamejibadilisha kuwa watumishi wa haki, lakini wao sio.
But they are not. Jesus said, but, and I thank God for that scripture, you shall know them by their fruits.
Kwa hivyo Yesu akasema, lakini, na nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo andiko, mtawajua kwa matunda yao.
I don't know any of you here today, but you know each other.
Sijui yeyote wenu hapa, lakini mwajuana.
How?
Kwa njia gani?
Works.
Matendo yenu.
You know your works, and your works tell exactly who you are.
Unajua matendo yako, na matendo yako yanaeleza wewe ni nani.
Doesn't matter what you confess before us.
Haijalishi lile ambalo utasema mbele yetu.
I love Jesus.
Oh, unampenda Yesu.
Oh yes, even, oh, anybody can say, even a drunkard.
Oh, ndio. Hata mlevi anaweza sema hiyo.
I've seen drunkards say, I love the Lord. Woo! I love the Lord.
Oh, napenda Bwana. Mlevi atasema, oh, napenda Bwana.
Na amelewa.
And he is very drunk.
Hata mimi naomba Mungu.
Even me, I pray to God.
Hata waizi.
Even the thieves.
They say, Mungu anisaidie.
Nasema, yeah, God help me today.
Niliponyoka na kamilioni
I got away with a million and I was never caught.
sikushikwa. Bwana asifiwe sana.
Oh, let the Lord be praised.
Mkono, niliona mkono wa Bwana nakwambia.
Hallelujah. Oh, I saw the hand of God today.
Hallelujah. Is that true?
Hallelujah. Je, hiyo ni ukweli?
Did you see the hand of the Lord?
Je, aliona mkono wa Bwana?
Yeah?
Eh?
Does the confession of the mouth tell the truth?
Je, kukiri kwa kinywa inaeleza ukweli?
Hallelujah.
Hallelujah.
No.
Hapana.
It has to be by works.
Inabidi iwe kwa matendo, kwa matunda.
By the fruits. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
I schooled in Southern University I told you last time in Kakamega.
Nilisoma katika chuo kikuu kingine kilichoko kule Kakamega.
And these students are very funny.
Na wanafunzi ni waajabu sana.
They love Jesus only on Sunday.
Wanapenda Yesu Jumapili peke yake.
They dress very well only on Sunday.
Wanajivaa vizuri sana Jumapili.
Look at the way they look today.
Hebu angalia jinsi ambavyo wanapendeza.
Oh, beautiful.
Oh, inapendeza.
But come Monday,
Lakini njoo Jumatatu,
you will not know. I'm looking for the name I had this day.
hautajua natafuta jina ambalo
This is Sister Nampasa.
hautajua sister na hautajua sister na
Yeah. Ukishika hiyo.
sikusikia.
Hallelujah.
Hautajua sister Nampaso ni nani.
She will be dressed like Jezebel.
Atakuwa amevalia kama Jezebeli.
Huh? Longi imeshika sana.
The tight trousers
Huh? Na camisole peke yake.
na vest peke yake.
Huh? Lakini akikuja kwa kanisa amevaa vizuri.
But when she comes to church, she dressed decently, she's clean.
Ng'ara. Because God is only in the church.
Kwa sababu Mungu yuko kanisani peke yake.
Isn't it?
Sivyo?
You need to be Christians every day, people.
Inabidi muwe Wakristo kila siku yenye watu.
Praise God.
Msifuni Bwana.
Not on Sunday only.
Sio Jumapili peke yake.
Oh, people sing on Sunday, they pray on Sunday.
Oh, watu wanaimba Jumapili, wanaomba Jumapili, wanajivaa vizuri Jumapili.
Dress well on Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday.
Jumatatu, Jumanne, Ijumaa.
Friday. It's the worst.
Wai, hiyo ndio mbaya sana.
It's Friday.
Oh, ni Friday.
We're going somewhere.
Tunaenda mahali.
Don't worry.
Usijali.
Let's take a little booze.
Tukunywe pombe kidogo tu.
We are going to confess on Thursday before the priest.
Tutaenda kukiri kwa padri Jumapili.
Juma, well, juu kwenda huko Alhamisi.
Alhamisi tutaenda kukiri kwa padri Alhamisi, kunradhi.
Yeah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
You need to change from those behaviors.
Inabidi mbadilishe tabia hizo.
Praise God.
Msifuni Bwana.
You need to be a Christian from day to day.
Inabidi uwe Mkristo siku baada ya siku.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, this verse has thrown us into a position
Sasa ili andiko imetuweka katika nafasi
that should help us to be very keen.
ambayo inatusaidia tuwe makini.
Lucifer has promised to ascend high above, to be like the Most High.
Shetani ameahidi kuinuka juu zaidi, awe kama Mungu mwenyewe.
Amen. To fulfill the words of the prophet Isaiah.
Amina. Kutimiza unabii wa nabii Isaia.
Hallelujah.
Hallelujah.
That in the last days, he shall use men to deceive.
Ya kwamba nyakati za mwisho atatumia wanadamu kudanganya.
Hallelujah.
Hallelujah.
But will you be deceived?
Lakini je, mtadanganywa?
Praise God.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you shall see abomination standing in the holy place, you should know.
Wakati utaona machukizo ikisimama mahali patakatifu, inapaswa ujue kama unasoma neno unafaa uelewe na inafaa uchukue nafasi murwa.
If you are reading the word, you should understand and you should take a good position. Hallelujah.
Hallelujah.
What are the abominations that have come to the holy place?
Machukizo ni yapi ambayo yamekuja mahali patakatifu?
Praise God.
Msifuni Bwana.
In the book of Proverbs 28, quickly.
Kitabu cha Mithali sura 28 kwa haraka.
Proverbs 28.
Mithali sura 28.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
But there I was just using Sister Nampasa as an example. Eh?
Nilikuwa namtumia tu Dada Nampaso kama mfano.
I had not seen her before, I don't know.
Sijawahi muona hapa awali, sijui ni kwa nini.
Okay.
Sawa.
Sijaimwona, it's just an example, eh?
Ni hiyo ni mfano tu nilikuwa natumia.
Sawa na mpaso.
Sawa na pastor.
28 verse 9. Eh?
Methali sura 28 mstari wa 9.
The Bible says, he that turns away his ear from hearing the law, even his prayer shall be an abomination.
Yeye aligeuzao sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Haya, rudia tena.
Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Okay, praise God. When the thieves tell you, they also pray.
Wakati mwizi anakuambia pia wao wanaomba.
And you know a thief is a transgressor of the law.
Na unajua mwizi anavunja sheria.
Eh? He's a thief. The law says, thou shalt not steal. You know?
Si ndio? Biblia. Sheria inasema usiibe.
So don't be deceived to say everybody loves God. Eh?
Kwa hivyo usidanganywe kusema kila mtu anapenda Mungu.
This verse is saying,
Ili andiko linasema
his prayer is an abomination.
ombi lake ni chukizo.
When you are a thief and you pray, your prayer is unacceptable.
Wakati wewe ni mwizi na unaomba, maombi yako haikubaliki.
A certain man came to Jesus in Mark 10.
Mtu fulani alimjia Yesu katika Marko sura ya 10.
I said, what shall I do to inherit to keep the law?
Basi kila mtu kanisani anapaswa kutunza sheria.
But many people in the church do not keep the law. They turn away their ears from the law.
Lakini watu wengi kanisani hawatunzi sheria, wanaweka masikio yao mbali na sheria.
If they do, sometimes they do 8.
Wakati mwingine wakifanya wanashika tu 8.
When they try, they do 9.
Wakijaribu wanashika 9 na wanaacha hiyo moja.
And they leave the other one. If you are like that, it's an abomination.
Kama uko jinsi hiyo ni chukizo.
Let's go to another verse.
Twende katika andiko lingine.
Now I'll be moving quickly.
Nitaenda kwa haraka sasa.
In chapter 15 of the same book,
Kitabu hicho hicho cha Mithali sura ya 15
verse 9.
mstari wa 9.
The 8, let's read 8 and 9. The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is his delight.
Mithali 15:8 na 9. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Did you know that?
Je, ulijua hiyo?
The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord.
Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana.
So I don't go to crusades and ask for offerings.
Kwa hivyo siendi katika mikutano ya hadhara nikauliza sadaka.
They need to be sanctified before the offerings can be received.
Inabidi watakaswe kabla ya sadaka yao kupokelewa.
But the prayer of the upright is his delight.
Bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Leviticus.
Kitabu cha Walawi.
Sasa tunaenda mbio, eh?
Naenda so that we finish.
Tumalize. In Leviticus
Kitabu cha Walawi
chapter 18.
sura ya 18.
Leviticus 18
Walawi 18
verse 22.
mstari wa 22.
Thou shalt not lie with mankind as with womankind. It is an abomination.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Did you hear that?
Ulisikia hiyo?
Thou shalt not lie with mankind as with womankind.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke,
It is an abomination.
ni machukizo.
Now, today, as we speak in this world,
Sasa tunaponena leo katika huu ulimwengu,
we have denominations that allow this.
tunayo madhehebu ya kidini ambayo yanaruhusu hii
That which Daniel had said.
ambayo Danieli alikuwa amesema katika nyakati za mwisho
In the last days, abomination of desolation shall be in the holy place.
machukizo ya uharibifu itakuwa mahali patakatifu.
Recently, the Pope of Rome said,
Hivi majuzi Papa wa Roma alisema
priests can now bless same-sex marriage.
makuhani sasa wanaweza bariki ndoa ya jinsia moja, yaani mume kwa mume ama mke kwa mke.
And it's an abomination according to the scriptures.
Na hiyo ni chukizo sawa sawa na maandiko.
All right?
Sawa?
That is the show that we are really in the last days.
Hiyo nionyesha kwamba hakika tuko nyakati za mwisho.
And that is not a church to go.
Na hiyo sio kanisa la kwenda.
If you are going to go to heaven one day.
Kama unataka kwenda mbinguni siku moja.
It's an abomination for a man to lie with a man, another man.
Ni machukizo mwanamume kulala na mwanamume mwenzake.
Praise God.
Msifuni Bwana.
God hates it.
Mungu anachukia.
And leave alone the pastor or the priest blessing that marriage.
Wachana hata na kuhani ama yule mchungaji kubariki ndoa hiyo.
In the first case, it's not a marriage.
Hali ya kwanza hata sio ndoa,
And it's getting into the schools and colleges like yours.
na inaingia katika vyuo vikuu na shule kama hii.
Lesbianism is already in the world and in schools.
Ushoga iko katika ulimwengu na mashule na shule na chuo kikuu kama hichi chenu.
Homosexuals. And colleges like yours. It is the spirit of the devil.
Hiyo ni roho ya shetani.
And you will still find an homosexual playing the guitar.
Na utapata bado yule shoga akicheza kinanda.
Oh, he's a good keyboard player.
Oh, ni mchezaji kinanda hatari.
Oh, he loves the Lord according to you.
Oh, anapenda Bwana kulingana na wewe.
It's an abomination to have such people and behaviors in a holy place.
Hiyo ni chukizo kuwa na watu kama hao na mienendo kama hiyo mahali patakatifu.
Bible says in Romans chapter 1,
Biblia inasema katika Warumi sura ya kwanza,
and I wonder if people read these verses.
na ninashangaa kama watu wanasoma andiko hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans chapter 1,
Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 28.
verses 28. Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's read 27.
Tusome 27.
Likewise also, let's start from 26. For this cause God gave them up to vile affections. For even their women did change the natural use into that which is against nature. Verse 26.
Mstari wa 29, hivyo Mungu aliwacha kufuata tamaa zao za aibu, hata mwanamke kubadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Yeah. Romans 1 verse 26.
Warumi mstari wa kwanza, Warumi sura ya kwanza mstari wa 26.
Let's read again. For this cause God gave them up unto vile affections.
Hivyo Mungu aliwacha kufuata tamaa zao za aibu,
For even their women did change the natural use into that which is against nature.
hata wanawake wakabadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Praise God.
Msifuni Mungu.
And how comes you are welcoming that to the church? Men living the natural use of the woman, burned in their lust one to another, towards another man. Man with man, working that which is unseemly, and receiving in themselves that recompense of their error which was meet.
27, wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
God therefore, as he did to Sodom and Gomorrah,
Basi Mungu jinsi aliyotendea Sodoma na Gomora,
Bible says, as it was in the days of Lot,
Biblia inasema ilivyokuwa nyakati za Lutu,
so shall it be in the days of the Son of Man, the last days.
ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu, siku za mwisho.
Men are going after men,
Watu wanaume wanaoendea wanaume, wanawake wanaendea wanawake.
women after women. It is an abomination.
Hiyo ni chukizo, na utawapata pia wakihubiri.
And you'll find them also preaching. Recently you heard about T.D. Jakes.
Hivi majuzi mlisikia kuhusu TD Jakes.
I had never believed T.D. Jakes.
Sikuwahi amini TD Jakes.
Amen.
Amina.
And I thank God that's been revealed now.
Na nashukuru Mungu imefichuliwa sasa.
And you need to read the scripture so that you know the right people to follow.
Inabidi usome maandiko ili ujue watu ambao wanafaa kufuatwa.
Praise God. The word of God says, when abomination shall come
Msifuni Mungu. Neno la Mungu lasema wakati machukizo yatakuja mahali patakatifu, kanisani, ukuhani, uchungaji, basi tuko katika nyakati za mwisho.
to the holy place, church, the priesthood, pastorhood, then we are in the last days. The Bible says, beware lest men deceive you.
Na Biblia inasema tazameni, angalieni wanadamu wasiwadanganye.
There are two abominations I've shown you.
Kuna chukizo mbili ambazo nimewaonyesha.
One is to turn away their ear from the law.
Ya kwanza ni kutoa mbali masikio yako mbali na sheria.
I have heard many people say we don't keep the law in this age of grace.
Tumesikia watu wengi wakisema hatutunzi sheria tena hizi nyakati.
Uh-huh.
Hizi nyakati za neema.
Uh-huh. Grace has made us to do what we can do, isn't it?
Neema imetufanya tufanye lile ambalo tunataka, sivyo?
No.
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
The grace actually teaches us.
Neema kwanza inatufunza.
Let me read in Titus.
Wacha nisome katika
Titus chapter 2.
Tito sura ya pili.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
I want to sharpen you a bit so that you walk in the right path.
Nataka niwatie makali ili mwenende katika njia inayofaa.
In Titus chapter 2, verses 10, let's just go straight to 11.
Tito sura ya pili mstari wa 10. Twende moja kwa moja hadi 11.
For the grace of God that brings salvation has appeared to all men.
Maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa kwa watu wote.
12, teaching us that
Mstari Mstari wa 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa
denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world.
katika huu ulimwengu wa sasa.
Praise God.
Msifuni Mungu.
Let's say amen. Praise God.
Na tuseme amina. Msifuni Bwana.
Let's say amen. Praise God.
Msifuni Bwana.
Praise God again.
Msifuni Bwana tena.
The grace doesn't allow us to sin.
Neema haituruhusu kutenda dhambi.
I know you don't seem to believe this.
Najua pengine hamuamini hii.
It teaches us to live soberly, righteously, godly.
Inatufunza kuishi katika kiasi na katika utauwa na katika njia ya haki.
Amen.
Amina.
And how do you become godly?
Na wewe unakuwaje mtauwa?
Don't turn that ear from the law.
Usigeuze masikio yako mbali na Bwana na sheria.
Keep the commandments of God.
Shika sheria, amri za Bwana.
But he said you'll find desolation, abomination, desolation in a holy place.
Lakini akasema utapata chukizo la uharibifu mahali patakatifu.
You find pastors teaching people not to keep the commandments of God.
Utapata wachungaji wakifundisha watu wasitunze amri za Mungu.
Yeah.
Ndiyo.
We are not under the law.
Hatuko chini ya sheria, ya sheria.
I'll give you a secret.
Nitakupatia siri.
Do you know why they teach like that?
Unajua kwa nini wanafunza jinsi hiyo?
It is obvious.
Ni wazi.
They don't want you to kill, isn't it?
Hawataki wewe uue.
No pastor would allow you to kill.
Hakuna mchungaji atakuruhusu uue.
But there's only one contentious commandment.
Lakini kuna amri moja tu inaleta vita.
And I don't want to teach that today.
Lakini sitaki kufunza hiyo siku ya leo.
It says, remember to keep the Sabbath day holy.
Inasema kumbuka kutunza siku ya Sabato iwe takatifu.
That's the only contentious one for the Protestants.
Hiyo tu ndio ambayo inaleta vita.
And it makes even the people to change the gospel and say, you can keep any day.
Na inafanya hata watu wabadilishe injili, wanasema wanaweza abudu siku yoyote, hawahitaji sheria.
Oh, you don't need the law. But when you tell people the law is not important,
Lakini ukiambia watu sheria sio muhimu,
are you telling them they can disobey their parents?
je, unawaambia wasitii wazazi wao?
Huh? It's not possible. Are you telling them to go and take their neighbor's wives
Haiwezekani. Je, unawaambia waende wachukue wake wa jirani wao kinyume na amri ya 9?
against the ninth commandment? Sometimes they do, by the way.
Wakati mwingine wanafanya hivyo hata hivyo.
How many bishops have been caught?
Askofu wangapi wamepatikana?
Maybe they're protecting themselves.
Pengine wanajilinda wenyewe.
I'll never do that.
Mimi siwezi fanya hivyo.
If you want to have your wife, why don't you get married?
Kwa kama unataka kupata mke, kwa nini usioe?
And if you can't take care of your own home, you are not supposed to be a good preacher.
Na kama hauwezi chunga nyumbani kwako, haustahili kuwa mhubiri mzuri.
Kama hawezi kudhibiti tamaa ya mwili,
If you cannot tame the lust of the flesh,
utashinda shetani kweli kwa ajili ya watu kanisani?
are you going to defeat the devil because of the people in the church?
What pastor are you?
Wewe ni mchungaji aina gani?
Kama una uwezo na skirt tu na matako,
If you are defeated by the skirt and the buttocks,
sasa wewe utashinda shetani kweli?
how are you going to defeat the devil?
What bishop are you?
Wewe ni askofu aina gani?
Praise God.
Msifuni Bwana.
The church should be a holy place.
Kanisa inafaa iwe mahali patakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Msifuni Bwana.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
The church should be a place where people take their wives for safety.
Kanisa inafaa iwe mahali ambapo watu wanapeleka wake zao kwa ajili ya usalama,
Yeah, and they shall be safe.
na wataokolewa, watakuwa salama.
And I preach to men also in the same way.
Na ninahubiria wanaume pia njia hiyo hiyo.
He that shall take his neighbor's wife is guilty and is not blameless.
Yeye ambaye atachukua mke wa jirani yake ako na kosa na atakuwa na makosa, na yeye sio ako na makosa, na Mungu anachukia.
And is not innocent. And God hates it. That's why I put in the commandment.
Hiyo ndio sababu aliweka katika amri.
Lakini unataka kufanya amri isikuwe na nguvu
But you want to make the law to be of none effect because of the Sabbath only.
kwa sababu ya Sabato peke yake. Eh? Leo ni siku ya Jumapili na nahubiri hapa.
Today is Sunday and I'm preaching here.
I can preach any day.
Naweza hubiri siku yoyote, naweza omba siku yoyote,
I can pray any day. I cannot change the commandment of God.
na wala siwezi badilisha amri za Mungu.
Amen.
Amina.
The Sabbath day is the Sabbath day, whether you like it or not.
Siku ya Sabato ni siku ya Sabato, upende usipende.
And the Bible talks about it 150 times.
Na Biblia inanena kuihusu mara 150.
You cannot disannul it.
Hauwezi pinga ama kuikataa.
And when I say like that, I'm not an Adventist.
Na ninaposema hivyo, mimi sio Mwadventista, mimi sio MSDA, maana mimi sio, mimi ni Mkristo.
Because I am not. I'm a Christian. Hallelujah.
Hallelujah.
And the Sabbath day came even before the Ten Commandments.
Na siku ya Sabato ilikuja hata kabla ya kuwekwa amri 10.
Maybe you didn't know.
Pengine hukujua.
It It is in the second chapter of the Bible.
Iko katika sura ya pili ya Biblia, kitabu cha kwanza cha Biblia.
The first book of the Bible. Praise God.
Msifuni Bwana.
Genesis 2.
Na mstari wa pili.
So don't disannul the commandment because you don't like the Sabbath.
Kwa hivyo usipinge amri kwa sababu hutaki Sabato.
The Sabbath is not about to go away anyway.
Sabato haiko karibu kuondoka hata hivyo.
Amen.
Amen.
Don't open people to sin because you don't want the one law.
Usifungulie watu dhambi kwa sababu hutaki sheria moja.
You need to keep the whole law.
Inabidi utunze sheria yote.
But the churches are not.
Lakini makanisa hayatunzi.
That's an abomination.
Na hiyo ni chukizo.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
The third abomination, I'll show you in Deuteronomy 27.
Chukizo la tatu
We are about to finish it.
taonyesha katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Tunakaribia kumaliza.
Deuteronomy 27.
Kumbukumbu la Torati sura ya 27.
Somebody praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Deuteronomy 27.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 27.
I have read this book and I'm meant to finish.
Bado nasoma hiki kitabu na bado nitamaliza.
But it is helping me to avert deceptions
Na inanisaidia niweze kukwepa udanganyifu
and to help the children of God.
na kusaidia watoto wa Mungu.
In Deuteronomy 27, verses 15.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 15.
Are you there?
Je, umefika pale?
Are you there?
Je, umefika pale?
Say amen if you are there.
Sema amina kama uko pale.
Let us read verse 15.
Na tusome mstari wa 15.
Cursed be the man that makes any graven or molten image,
Na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga
an abomination unto the Lord,
ama ya kusubu, machukizo kwa Bwana,
the work of the hands of the craftsman,
kazi ya mikono ya fundi,
and puts it in a secret place.
akaisimamisha kwa siri.
All the people shall answer and say, Amen.
Na watu wote wajibu waseme amina.
It is an abomination to make a graven image
Ni chukizo kuunda sanamu ya kuchonga
of any likeness in heaven, earth, or earth beneath.
ya mfanano wote mbinguni ama duniani ama chini ya dunia.
There is something like that also in Exodus 20 verses 3.
Kuna kitu kama hicho pia katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3.
Maybe we can quickly read so that we are clear also.
Pengine tusome kwa haraka ili tufungue kitabu cha Kutoka
In Exodus 20, it is verse 4 actually.
ni mstari wa 4. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 4.
Exodus 20 verse 4, the word of God says,
Kutoka 20 sura ya 4
Thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven above,
na mstari wa 4 unasema, usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani
and that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth.
wala kilichoko majini chini ya dunia.
Thou shalt not bow down thyself, thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu.
For I am a jealous God. Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
God says, it is an abomination to make a graven image of anything in heaven, whether it is God, Joseph or Mary, or Jesus.
Mungu anasema ni chukizo kufanya sanamu ya kuchonga ya lolote mbinguni, iwe ni Mungu, Yusufu ama Maria ama Yesu.
It's an abomination to make a graven image.
Ni chukizo kufanya sanamu ya kuchonga,
And it is against the second commandment.
na ni kinyume na amri ya pili.
And it continues to say, thou shalt not bow down thyself to it.
Na inaendelea kusema haustahili kuisujudia.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
But the scripture says that abomination of desolation shall be in a holy place in the last days.
Lakini maandiko inasema hilo chukizo la uharibifu litakuwa mahali patakatifu nyakati za mwisho.
We have seen it.
Tumeiona.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
So it's up to you to make a choice.
Kwa hivyo ni juu yako kufanya uamuzi.
Will you be deceived to break the law, the commandment, or you will remain with Jesus and say, I will not be deceived.
Je, utadanganywa uvunje sheria ama amri? Ama utasalia na Yesu na useme sitadanganywa, nitasoma maandiko na itakuwa mafundisho yangu, itakuwa fundisho langu, itakuwa maagizo yangu, itakuwa njia yangu ya uzima, maana nataka kutembea katika njia za Bwana.
I will read the scripture, and it shall be my doctrine. It shall be my inspiration. It shall be my instruction. It shall be my way of life. Because I want to walk in the way of the Lord. Praise God.
Msifuni Bwana.
Flee from idolatry.
Zikimbia ibada ya sanamu.
Bible says so in 1 John 5 verse 19 to 21.
Biblia inasema hivyo katika Yohana wa kwanza sura ya 5 10
Say, my little children, flee idolatry.
Wanasema watoto wangu muikimbia ibada ya sanamu.
Praise God, somebody.
Na mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Deuteronomy 22 verse 5.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Are you still with me?
Je, bado uko pamoja nami?
How many still love me?
Bado ni wangapi wananipenda?
All right, thank you.
Okay, ni sawa.
I know what I'm saying sometimes is unheard of yet true.
Asante. Unajua lile ambalo nasema wakati mwingine
Again.
haijawahi sikiwa, lakini ni kweli.
Maybe you have not read.
Pengine hujasoma
In Deuteronomy 22 verse 5.
kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Word of God says, by the way, when you go to church, make sure you hear the word of God.
Neno la Mungu linasema, hakikisha ukienda kanisani, hakikisha unasikia neno la Mungu.
Usisikie mastori tu ya watu ya comedy.
Don't
Siku hizi watu hata wanaboeka kanisani.
hear comedy. Nowadays people get bored in church.
Pastor ni kuongea tu kuhusu familia yake, jinsi Mungu amemuinua, jinsi Mungu watoto wake wanaenda university na ng'ambo.
Oh, the pastor is talking about his family, the way God has lifted him up, the way his children are going abroad, universities.
Na kuna hapo mwenye hata mtoto wake hajafika wake wanazaa nyumbani.
Pengine there is a person there that gave birth at home.
Sasa wanaanza kuona kana kwamba Mungu hawakumbuki hao, lakini amekumbuka pastor.
Now he is realizing that God is not seeing them, but he is seeing the pastor.
You need to bring out the word of God and give hope to the poor.
Inabidi ulete neno la Mungu na uwape maskini tumaini.
Even though you get born again poor,
Ijapokuwa unazaliwa tena ukiwa maskini, Mungu anaweza kukuinua toka
God is able to lift you up from the, like it happened to Hannah in the Bible.
jinsi ilivyomtendekea Ana katika Biblia.
God is able to bless the people, both the preacher and the church.
Mungu anaweza bariki watu, mhubiri na kanisa pamoja.
Somebody asked me a very difficult question.
Mtu aliniuliza swali gumu sana, pengine unaweza nisaidia nijibu.
Maybe you can help me answer. Huyu mwenye amekaa mbele atanisaidia.
You are going to help me.
He asked me like this.
Aliniuliza hivi, ni kwa nini
Why is when the preacher wants a car,
wakati mhubiri anataka gari
it is the church that collects the money?
ni kanisa ambayo inasanya pesa,
And when a believer wants the car,
na wakati muumini anataka gari,
the preacher sells him a photo of a car that he will get that year.
mhubiri anamtumia picha ya gari, anamuuzia mhubiri anamuuzia picha ambayo atapata hiyo mwaka.
Anamuuzia. Kuna kitu ya bure. Wale wanataka Prado this year, kuna picha ya Prado hapa 2,500.
Those people who want Prado this year, we have a picture of Prado here, 2,500.
Wale wanataka Probox, kuna picha ya Probox hapa, hii ni 500 peke yake.
Those who want Probox, there is a picture of Probox here. This one is only 500.
Wale ambao wanataka Mercedes Benz 5,000.
Those who want Mercedes Benz, 5,000.
Na tabiri,
Now I'm proclaiming,
if you buy this picture before the end of this year, you will have received a Mercedes.
ukinunua picha hii kabla ya mwisho wa mwaka huu utakuwa umepata Mercedes yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini wakati anataka gari, kanisa,
But when he wants a car, the church,
the preacher is walking barefoot.
oh, mhubiri wenyu anatembea miguu tupu, hata ana gari.
He doesn't have a car. The bishop of the other denomination, they have a big car.
Oh, askofu wa ile dini akona gari kubwa, inapaswa mfanyie kitu mchungaji mwaka huu.
Got to do something for the pastor this year. Why don't you pray also? Why don't you buy your photo also, pastor?
Ni kwa nini wewe mchungaji usinunue hiyo picha hata wewe?
Picha yako hata wewe.
Hiyo picha yako hata wewe.
Kwa nini hawanunui picha yako hata yeye asinunue picha yake?
Why do they buy their own photo?
The deception in the land,
Udanganyifu katika nchi
and it is in the holy place.
na iko mahali patakatifu.
Nilikuwa nawaambia mnaniangalia tu mnashangaa.
I was telling you, yet you are looking at me like that.
We are in the last days.
Tuko katika nyakati za mwisho.
I will not go to such a denomination.
Si tena katika dini kama hiyo.
Kuna mwingine alikuwa anauza majani chai.
There is another one who was selling tea leaves with a cape.
Lazima nyinyi mnamjua hapa. Na kofia. Ukinunua majani utapokea muujiza.
If you buy these tea leaves, you are going to get a miracle. Huh?
Sijajua Yesu anaweza kupitia kwa majani chai,
I didn't know that Jesus can pass through tea leaves.
na hata sio free, unanunua.
And it's not free, you are buying.
Mwingine alikuwa anauza kofia,
Another one was selling capes.
wengine wanauza mafuta, wengine wanauza hata kofia.
Another one was selling oil. Others are selling even capes.
This is the anointed cape.
Hii ni kofia iliyopakwa upako.
What a deception in the land.
Udanganyifu kiasi gani katika nchi.
Praise God.
Msifuni Bwana.
Open thine eyes.
Fungueni macho yenu.
He didn't say the devil will deceive you. He said man shall deceive.
Hakusema shetani atawadanganya, akasema wanadamu watawadanganya.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And they will not deceive you in the club,
Na hawatawadanganya mkiwa kwenye klabu ama kwa baa, mahali patakatifu.
in the bar, in the holy place.
We are in the last days.
Tuko katika nyakati za mwisho na inabidi muinuke, msifuni Bwana.
And you need to wake up. Praise God. And these are the abominations which were written so that we don't fall prey.
Na hizi ni machukizo ambazo ziliandikwa ili tusiangukie vitego.
Remember, the Bible says there are two ways.
Kumbuka Biblia ilisema kuna njia mbili.
One, the narrow way.
Moja, njia nyembamba,
And the Bible says, strive ye that you may enter.
na Biblia inasema ng'ang'aneni ili muingie,
For few are they that shall find
maana ni wachache ambao wataipata.
it. It is you to find it. It is you to strive.
Ni wewe kung'ang'ana, ni wewe kuipata.
You see, you don't sit down and say, so long as I'm saying Jesus is Lord.
Usikae tu chini na kusema bora tunasema Yesu ni Bwana.
Have you not read in Matthew 7 verse 21?
Je, hamjasoma katika Mathayo 7:21 andiko ambalo linasema
The verse that says, not everyone that says unto me, Lord, Lord,
sio kila mmoja asemaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni.
shall enter into the kingdom of heaven. It says like that.
Inasema hivyo.
Go and read.
Enda usome.
Amen.
Amen.
And it continues to say, many shall come unto me in that day,
Na inaendelea kusema wengi watanijia siku hiyo na watabisha mlangoni wakisema tufungulieni.
and they shall knock the door, saying, open unto us. Jesus said, I will tell them, go you away from me, you workers of iniquity.
Yesu alisema nitawaambia ondokeni kwangu enyi watenda maovu.
Amen.
Amina.
But they will say to Jesus, Lord, oh, we did wonderful things in your name.
Lakini watamwambia Yesu, Bwana, oh, tulitenda mambo makuu kwa maisha yetu kwa jina lako, kumradhi.
Hallelujah.
Haleluya.
We prophesied in thy name.
Tulitabiri kwa jina lako,
We did wonderful works in thy name.
tulitenda kazi ya ajabu kwa jina lako.
That verse is talking about church people
Hilo andiko linanena kuhusu watu wa kanisa ambao walitumia jina la Yesu, yule ambaye tulisoma katika Isaia, yule ambaye walitaka tu jina,
who used the name of Jesus. The one we read in Isaiah. They only wanted the name, but they didn't want the bread, the true one.
lakini hawakutaka mkate, neno la kweli.
They didn't want the apparel, the clothes of righteousness, the works of righteousness.
Hawakutaka mavazi, mavazi ya haki, kazi za matendo ya haki.
They wanted to continue being sinners.
Walitaka waendelee kuwa watenda dhambi.
Pastors themselves were leading in taking people's wives,
Wachungaji waliongoza kwa kuchukua wake za watu, hasa hasa wale wajane.
especially the widows. Amen.
Amina.
And you expect to have a clean church, holy church.
Na unatarajia kuwa na kanisa safi, kanisa takatifu?
You are the one bringing desolation in the church
Nyinyi ndio mnaleta uharibifu na ukimwi kanisani na kuwa viongozi wabaya.
by being bad leaders. And he said, you'll know them by their fruits.
Na akasema mtawajua kwa matendo yao.
Amen.
Amina.
You need to see the works.
Inabidi muone matendo, inabidi muone matunda ya kila mmoja ambaye unamfuata.
You need to see the fruits of everyone that you follow. If it does not measure to the scripture, Bible says in Revelation chapter 18 verse 4, it is not wrong to depart from a denomination.
Kama ilingani na maandiko, Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4, sio vibaya kuondoka katika dini, sio vibaya kuondoka kanisani kama hawatendi jambo sahihi.
It is not wrong to get out of the church if they are not doing the right thing. Bible says that, come out of her, my people.
Biblia inasema tokeni kwake watu wangu, tokeni Babiloni, msifuni Bwana.
Come out of Babylon. Praise God. Somebody say amen.
Na mtu aseme amina, na mtu aseme haleluya,
Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah.
na mtu aseme haleluya.
In Deuteronomy 22 verse 5,
Katika Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5.
we are not read, I know you are there.
Hatujasoma bado, najua umefika pale.
Somebody say amen.
Na mtu aseme amina.
Verse 5. The woman
Mstari wa 5. Mwanamke
shall not wear that which pertains unto a man,
asivae mavazi yampasayo mwanamume,
neither shall a man put on a woman's garment.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
For all that do so are abomination unto the Lord thy God.
Maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
That's a very contentious scripture to churches.
Hilo ni andiko ambalo linaleta vita sana katika makanisa.
But what breaks my heart
Lakini lile ambalo linachoma moyo wangu
is it's an abomination.
ni chukizo.
I went to preach in Narok one day,
Nilienda kuhubiri kule Narok siku moja,
place called Lulunga or Lulunga.
mahali ambapo panaitwa Olulunga.
Mombasa unatoka wapi?
Where you coming from? Nampasa.
Huh? Olulunga. Oh my, praise the Lord. Ni kama Mungu anaelekea Olulunga, eh?
Anatoka Olulunga. God is heading to Olulunga.
That's interesting.
Yeah, hiyo ni ajabu.
Okay.
Sawa.
I found a certain lady who was worshiping in full gospel.
Nikapata mwanamke fulani ambaye alikuwa anaabudu katika dini ya Full Gospel.
Then she asked me,
Kisha akaniuliza,
I believe the gospel that you are preaching, but there's one thing that is troubling me.
nimeamini injili ambayo nahubiri, lakini kuna jambo moja linanisumbua.
And he read this verse. She read this verse.
Na akasoma hili andiko,
Pastor, explain to me.
Mchungaji, nielezee, nifafanulie.
Because she asked her own pastor before and she was not satisfied.
Maana aliuliza mchungaji wake hapo awali, hakutosheka.
Reason?
Sababu ni
The pastor told her, you can wear what you want.
Mchungaji alimwambia unaweza vaa lolote unalopenda.
Hii maneno ni ya zamani.
These things are for ancient times.
Let me tell you, this scripture is still holding.
Wacha niwaambie andiko hili bado linasimama.
The Old Testament is what brought the New Testament.
Agano la Kale ndilo ambalo lileta Agano Jipya.
If you remember well, the first chapter we read in Matthew,
Ukikumbuka vema, sura ya kwanza ambayo tulisoma katika Mathayo ilikuwa inaashiria Danieli.
it was referring to Daniel. When you go to Luke chapter 4,
Ukienda katika Luka sura ya 4,
Jesus read the book of Isaiah.
Yesu alisoma kitabu cha Isaia.
When you go to the book of Acts,
Ukienda kitabu cha Matendo,
even before you read the book of Acts, Luke 24,
hata kabla ufike kitabu cha Matendo, Luka 24, Yesu alisoma kitabu cha Zaburi na Samueli.
Jesus read the book of Psalms and Samuel. So you cannot run away from the Old Testament.
Kwa hivyo huwezi ikimbia Agano la Kale.
The word of God is not old.
Neno la Mungu sio zee.
Haliwezi zeeka.
Haliwezi zeeka. Asante.
Praise God.
Haliwezi zeeka.
Amen.
Amina.
So it's an abomination for a woman to put on that which is a man.
Kwa hivyo ni chukizo kwa mwanamke kuvalia lile ambalo ni la mwanaume.
Now preacher, unataka kutumaliza.
Now the preacher, you want to finish us there.
Najua anataka kutukataza longi sasa.
I know you want to deny us to put on a trouser.
I have been in this world for more than 35 years.
Nimekuwa kwa ulimwengu kwa miaka 35 zaidi.
Yeah. I know I don't look like that.
Najua sifanani hivyo.
But in the books of government, I'm not a youth.
Lakini katika vitabu vya serikali mimi sio kijana.
In the law, in the inaitwa nini? The threshold youth.
Katika ile njia ya kipimo ya vijana.
But I have seen the evolution
Lakini nimeona mabadiliko
in terms of the wares and the clothing.
jinsi ambavyo kuhusiana na mavazi.
Women of old never put on long trousers.
Wanawake wa kale hawakuvalia longi,
They were decently dressed.
walikuwa wamevalia kinadhifu.
Then they started putting on the trousers of men.
Wakaanza kuvalia longi za wanaume,
They were called Savco.
zilikuwa zinaitwa Safco.
Wewe ulipata Savco obviously.
Did you find Safco?
Walianza kuvaa hizo.
Walianza kuvaa, they started putting on those ones.
Kidogo kidogo wakasema acha tu design yetu yenye inaweza fuata mwili vizuri.
Then they decided to design their own that can
But yeah, can take the shape of the body.
follow the shape of the body, can take the shape, asante, of the body.
It was better off because it was not showing off many things.
Ilikuwa heri kwa sababu haikuwa inaonyesha vitu vingi,
But they went further
lakini wakazidi,
and they made a very pencil one,
wakafanya ile ambayo inakaa penseli sana,
which sometimes takes like 30 minutes to put out,
ambayo inachukua dakika 30 wakati mwingine kuvalia,
even to put off.
hata kutoa.
Huh? And they don't wear it, some of them, when they are coming to church.
Na wengine hawavalii hiyo wakija kanisani.
Some were daring do.
Wengine ambao wanavaa wengine.
What makes you think that you need to dress properly when you come to church, and when you are outside the church, you dress the way you want?
Ni nini ambayo inakufanya ufikirie ukija kanisani unafaa kuvaa vizuri, na ukiwa kule nje unavaa tu venye unataka?
It is called guilt.
Inaitwa kuhisi mashtaka.
And that guilt is true.
Na hiyo kuhisi mashtaka ni kweli.
The conscience is right.
Dhamira yako iko sawa.
Inakuambia hii kitu sio poa.
It's telling you this thing is not good.
Usivae ukienda mbele za Bwana.
Don't put it on when you are going before the Lord.
Ukitoka mbele za Bwana unaweza endelea na dhambi zako wewe na Mpaso.
When you are not before the Lord, you can continue with your sin where you Nampaso
Ama wewe Geoffrey.
or you Geoffrey.
Ama, you see?
You see?
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
There is no particular dress code for the Christians.
Hakuna vazi haswa la Mkristo.
But the Bible says you need to be sober.
Lakini Biblia inasema inabidi uwe na kiasi.
Amen. You don't need to show off thy body.
Amina. Haustahili kuonyesha mwili wako.
It is supposed to be private.
Inafaa iwe yako binafsi.
You need to dress decently.
Inafaa uvalie kinadhifu.
If you were to check those trousers, they are never decent.
Ukiangalia hizo longi sio nzuri.
If a man puts on a skirt,
Mwanaume akivalia sketi
how will you look? And then you come and speak in tongues.
utaonekanaje? Unakuja kuongea raba kanta bila kai na umevalia dress, skirt.
And you're on a dress. How will you look? It is not right, isn't it?
Sio sawa, sivyo?
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Na mtu aseme amina.
You need to be decent and sober when you are dressing in church and out of church.
Inabidi uwe nadhifu na uwe na kiasi wakati unavalia, ukiwa kanisani na hata nje ya kanisa.
What do we do then, preacher?
Tufanyeje basi mhubiri?
You have told us many things that are not good.
Umetuambia vitu vingi ambayo sio nzuri,
And And they're happening in the holy place.
Na inatendeka mahali patakatifu.
I'm showing you these are the last days.
Ninawaonyesha hizi ndio nyakati za mwisho, na ninasisitiza usidanganywe na wanadamu.
And I'm emphasizing, don't be deceived by men. You need to look for the right way.
Inabidi utafute njia inayofaa.
Praise God.
Msifuni Bwana.
Like I said, these days also bringeth
Jinsi nilivyosema, hizi nyakati pia zinaleta
a clean, holy, glorious church.
kanisa safi takatifu lenye utukufu.
Look for it where there are no such abominations.
Litafute mahali ambapo hakuna machukizo kama hayo, mahali ambapo watu wanatunza sheria, mahali ambapo wanawake wanavalia vizuri.
Where people keep the law. Where women dress decently. Hallelujah.
Haleluya.
Where they keep the commandments of God.
Mahali wanatunza amri za Mungu,
Where there is only marriage of men and women
mahali ambapo kuna ndoa tu ya mume na mke, jinsi ambavyo Mungu alitia wakfu na sio vinginevyo, mahali ambapo wanatunza sheria na amri za Mungu.
as God ordained and not otherwise. Where they keep the law, commandments of God. Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
The book of Ephesians, hallelujah, in chapter 4.
Kitabu cha Waefeso, haleluya, sura ya 4.
Thank you, Lord. Verse 4.
Asante Bwana. Mstari wa 4.
I want to thank you for your patience.
Nataka kuwashukuru kwa subira yenu.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 4.
Waefeso 4.
Verse 4 says, there's one body and one spirit, even as you are called, and one hope of your calling.
Waefeso 4 mstari wa 4 unasema, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
There's one body, there's one
Kuna mwili mmoja, kuna roho moja,
spirit, there's one hope of your calling.
na kuna tumaini moja la wito wenu.
Verse 5, there's one Lord,
Mstari wa 5, kuna Bwana mmoja, imani moja.
one faith. Come on.
Luka.
Really?
Kweli.
One faith.
Imani moja.
What is faith, by the way?
Imani ni nini?
I know people say everybody with his faith.
Najua watu wanasema kila mtu na imani yake.
So you can believe what you want.
Kwa hivyo unaweza amini chochote upendalo.
That is a false statement.
Hiyo ni msemi ambao sio sahihi na sio neno la Mungu.
And it is not the word of God. The word of God says there's one faith.
Neno la Mungu linasema kuna imani moja.
Look for that one faith.
Tafuta hiyo imani moja.
Sio kila mtu na yake. Unajua mimi naweza amua niamini kwamba kuanzia leo hii speaker ni Mungu wangu.
It's not everybody with his own. You know, I can decide and say, from today this speaker is my God.
Si ndio? Si kila mtu na imani yake.
See, everybody with his faith.
Na nitakuwa namuomba huyu Mungu wangu ambaye ni speaker.
I'll be praying to this God who is the speaker.
That's why some chose cows.
Hiyo ndio sababu wengine wanachagua ng'ombe.
Na ni Mungu, na akikupata ukula nyama anasema umekula Mungu wangu.
And it's God, and they say, if they find you eating meat, they say, you have eaten my God.
You know, that's how powerful I am. I normally chew people's gods.
Hivyo ndivyo ambavyo niko na nguvu, kila mara natafuna miungu ya wengine.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, now, that's why you are not allowed to have your own faith.
Hiyo ndio sababu.